Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani na mito midogo inayotiririka kwa utulivu, aliishi kijana mdogo aitwaye Nuhu. Kijiji hiki cha Lusaka kilikuwa mahali pa amani, lakini maisha ya watu wake yalikuwa ya taabu. Wengi walitegemea kilimo na biashara ndogondogo ili kuendesha familia zao. Nuhu alikuwa kijana wa miaka 17 tu, bado damu changa, lakini tayari ameshapitia changamoto nyingi maishani. Baba yake alifariki akiwa bado mdogo, hivyo jukumu la kumlea likabaki kwa mama yake pekee, mwanamke shupavu aliyejitahidi kwa kila hali kuhakikisha mwanawe hapungukiwi na chakula wala nguo za kuvaa. Nuhu hakuwa kijana mbaya, lakini moyo wake ulianza kuchafuliwa na tamaa. Kila alipowaona vijana wenzake wakiwa na simu nzuri, viatu vya thamani na nguo za kisasa, moyo wake ulijaa wivu na huzuni. Alitamani naye siku moja avae vizuri, atembee kifua mbele bila aibu wala kuchekwa. Mara nyingi alilala usiku akijilaza chali, akitazama paa lililochakaa la nyumba yao, akijiuliza ni lini maisha yake yatabadilika. Siku moja, jua lilikuwa linakaribia kuzama na upepo wa jioni ulivuma taratibu. Akitembea kuelekea sokoni kumtafuta mama yake, macho yake yakashuhudia kitu kidogo kilichokuwa kimeanguka karibu na mtaro. Aliposogea, aliona ni mfuko wa plastiki mweusi uliojaa kitu. Alipojinamisha kuuchukua, moyo wake ulishituka kwa mshangao. Ndani kulikuwa na noti nyingi zilizopangwa kwa utaratibu, zikionekana kuwa ni pesa za maana sana. Alishika mfuko huo kwa mikono iliyokuwa inatetemeka, macho yake yakitazama kushoto na kulia, akihofia huenda mtu atajitokeza na kudai. Lakini hakuna aliyeonekana karibu. Barabara ilikuwa kimya, watu wachache tu wakipita mbali. Ndani ya moyo wake mapambano makali yalianza. Sauti moja ikamwambia kwa nguvu, "Nuhu, hii ndiyo nafasi yako ya kutoka kwenye umaskini. Hizi pesa unaweza kununua nguo, unaweza kula vizuri, unaweza hata kuanza biashara ndogo. Usizirudishe." Lakini sauti nyingine ikamnong'oneza kwa upole, "Hizo pesa sio zako. Kuna mtu ana maumivu sasa hivi akizitafuta. Mungu anakuona, usijiharibie maisha." Jasho jepesi lilianza kumpukutika usoni, moyo wake ukipiga kwa kasi kama ngoma ya vita. Wakati bado anashikilia mfuko ule akihangaika, ghafla aliona mama mmoja akija kwa haraka, uso wake umejaa hofu na machozi yakimtoka. Alikuwa amechoka, nguo zake zimechanika kidogo, na alionekana kama mtu aliyeelemewa na dunia. Mama yule aliposimama mbele yake, sauti yake ikawa ya dharura, ikitetemeka kama mtu anayekaribia kupoteza kila kitu. "Kijana wangu," alisema kwa haraka, "samahani, umeniokotea hela yangu? Nimepoteza mfuko wangu mdogo wa plastiki, ulikuwa na pesa ambazo kwangu ni uhai. Tafadhali uniambie, umeuona?" Maneno hayo yaliingia kwa Nuhu kama mshale unaochoma moyo. Alibaki ameduaa, jasho likimtiririka mgongoni. Alitaka kusema ukweli, alitaka atoe mfuko ule na kusema, "Ndiyo mama, huu hapa." Lakini ghafla hofu ya kupoteza nafasi yake ikamvaa. Hofu ya kurudi tena kwenye maisha ya duni bila matumaini. Hofu ya kusikia vijana wenzake wakimcheka tena. Alihema kwa nguvu, akashika mfuko wake wa shati kwa mkono wa kushoto ili kuficha plastiki ile, kisha akatikisa kichwa kwa haraka. "Hapana mama," alisema kwa sauti dhaifu lakini yenye uongo ndani yake, "sijaona chochote." Mama yule alinyamaza sekunde chache, macho yake yakimtazama kwa namna ya kuamini na kutoamini kwa wakati mmoja. Kisha akapumua kwa uchungu, akanyanyua mikono yake juu na kuomba, "Mungu wangu, sasa nifanyeje? Hizo ndizo pesa nilizokuwa nimeweka kwa ajili ya jambo la maana sana. E Mungu wangu, nisaidie." Machozi akaanza kumtiririka zaidi, akainua khanga yake kuyafuta huku akiyumba kuondoka. Nuhu alibaki pale akihisi dunia yote imesimama. Mikono yake ilitetemeka zaidi, akahisi kama kuna uzito mkubwa kwenye kifua chake. Aliwaona watu wachache waliokuwa mbali, wakimtazama yule mama kwa huruma, wengine wakimsogelea kumfariji. Lakini hakuna mtu aliyejua kwamba mfuko huo uliokuwa mikononi mwa Nuhu ndio ulikuwa jawabu la maumivu ya yule mama. Alijigeuza haraka na kuanza kuondoka upande mwingine, akijifariji moyoni, labda si pesa za maana sana. Na hata kama ni zake, mimi pia nina shida zangu. Mungu atamnusuru tu kwa njia nyingine. Lakini maneno hayo hayakumsaidia kupunguza hisia ya hatia iliyokuwa inamla ndani kwa ndani. Kadri alivyokuwa anatembea, alihisi kama kila mtu anayemkazia macho barabarani alikuwa anamshuku. Kila sauti aliyosikia ikiongea nyuma yake, aliiona kama inamhukumu. Lakini tamaa ikabaki imara.
Alikaza moyo wake, akajisemea tena na tena, nitazitumia hizi pesa. Sina cha kupoteza. Ni wakati wangu wa kuishi vizuri. Hakujua kuwa uamuzi huu mdogo wa dakika chache tu ungekuwa mwanzo wa huzuni kubwa maishani mwake, huzuni ambayo ingebeba uhai wa mtu mwingine na kumtesa yeye milele. Siku zilipita, lakini picha ya mama huyo aliyepoteza mfuko wa pesa haikuondoka katika akili za Nuhu. Kila usiku alilala kitandani mwake akijikumbusha jinsi alivyoshindwa kuzungumza ukweli. Pesa ile, ambazo kwa sasa ziliwekwa salama kwenye mfuko wake wa kabati, zilimfanya aone nafsi yake kwa upya. Hofu, tamaa, pita na hatia ziliingia moyoni mwake kama ndoto mbaya isiyoisha. Siku moja, akiwa amekaa nje ya nyumba yake, Nuhu aliona wavuvi wa kijiji wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini kwa mara ya kwanza, kilichoonekana kimetoa mlango wa mafunzo makubwa. Alikuwa ameanza kuhisi uzito mkubwa wa dhambi aliyoifanya. Kila sauti ya watoto wakicheza, kila mtu aliyepita karibu, kila kupiga ndege la ndege, lilimkumbusha kuwa alikuwa amemdhalilisha mama huyo. Ndipo ghafla akasikia kelele za watu wakiimba na kuzungumza kwa haraka. "E mama mzee, tumepoteza pesa, pesa hizo ndizo zilikuwa za mgonjwa, sasa amefariki. Hilo ndilo tatizo." Nuhu moyo wake ulitetemeka. Kila neno lilipokuwa limezungumzwa, lilimfanya ahisi moto ndani ya kifua chake. Macho yake yalijawa machozi, lakini hofu na aibu ziliwasha kichwa chake. Hakujua pa kuanza kueleza ukweli. Alipojaribu kusogea karibu na kundi hilo, mtu mmoja aliyekuwa karibu naye alitambua huzuni yake. "We kijana, unajua jambo hili?" Alijibu kwa kishindo cha ndani, akijinyima kwa sauti, "Ndiyo, lakini mimi." Hofu ilikoma kukaa kimya. Jicho lake lilikuwa na unyenyekevu mkubwa na woga wa kutokuwa na kimbilio. Alijua sasa kuwa sababu ya kifo cha mgonjwa ilikuwa kitendo chake cha siku chache zilizopita. Hali hii ilimkosesha pumzi. Kila hatua aliyokuwa akichukua, kila mshtuko wa moyo wake, kila jasho lililotiririka, lilimfanya ahisi uzito wa dhambi kama jiwe kubwa limegandishwa mgongoni mwake. Kila mtu aliyezunguka aliyeona huzuni yake hakusema neno. Waliendelea kuzungumza juu ya mgonjwa aliyefariki, jinsi pesa ile muhimu kwa matibabu ilivyopotea na hofu iliyoenea kwa familia ya mgonjwa. Nuhu aliketi pembeni, akihisi kama nafsi yake yote imevunjika. Kila uso wa mtu aliyezunguka ulikuwa kielelezo cha hatia yake, si kwa sababu walijua kweli, bali kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amehisi dhambi hiyo kwa kiwango cha kutokuwa na kifani. Alikumbuka mikono ya mama huyo, uso wake uliotokana na uchovu na huzuni, sauti yake yenye uchungu. "Kijana, usione umaskini wako kama laana, mara nyingi umaskini ni mwalimu." Sasa maneno hayo yalimzidi kuelekea kwenye uhalisia. Umaskini wake, tamaa yake, na woga wake wa kutokuwa na mali ya kumkopesha heshima, vyote vilijichanganya kuwa dhambi kubwa. Hata aliposogea kando kidogo, moyo wake ulijaa tetemeko lisiloelezeka hihi, na macho yake yalijaza machozi ya woga na huzuni. Nusu ya kijiji walifika pembeni pa msiba, wakijaribu kumfariji familia iliyopoteza mgonjwa. Lakini Nuhu alijua kuwa hakuna kitu chochote kilichoweza kumfariji. Sasa yeye alikuwa sehemu ya maumivu hayo. Alijitahidi kuondoka kimya, lakini kila hatua ilimkumbusha mfuko alioibia, pesa alizotumia kwa tamaa yake, na uzito wa kifo kilichotokea. Aliketi kwenye kando ya barabara, akijaribu kutafuta pumzi, lakini huzuni ilimzidi. Alijikuta akirudisha tena picha ya mama huyo na uso wa mgonjwa, machozi yakimtiririka kama mvua ya jioni. Alijua kwa mara ya kwanza kuwa tamaa isiyo na kikomo inaweza kuharibu maisha ya wengine, na wakati mwingine madhara yake hayana urudisho. Siku nzima, Nuhu hakuweza kula wala kulala. Alikuwa amezama katika woga na hatia. Aliogopa kuwa kama mtu yeyote angejua alichofanya, dunia yote ingemhukumu. Lakini zaidi ya hofu ya macho ya wengine, alikuwa amehofia uso wake mwenyewe. Alipoangalia uso wake kioo, kijana ambaye alijua hakutapewa msamaha kwa urahisi. Hapo ndipo Nuhu alijua somo kubwa la maisha. Tamaa ni silaha hatari. Hatua ndogo ya kula tamaa ya haraka inaweza kubeba maumivu ya maisha mengine. Misingi ya heshima, uaminifu na heshima kwa wengine ni nguzo ambazo hazina thamani hadi mtu atapoteza njia. Aliamka usiku ule akiwa ameketi pembezoni mwa mtaa, jicho lake likijaa machozi na moyo wake ukiwa na mzigo usioweza kuelezeka. Alijua kuwa ingawa hakuwezi kurudisha mgonjwa aliyekufa, angeanza maisha mapya kwa kuishi kwa heshima na kufanya kila jambo kwa kweli, bila tamaa zinazoharibu wengine. Ziliendelea kupita, lakini Nuhu hakupata amani. Kila barabara aliyopita, kila kona ya kijiji ilimkumbusha mzigo wa dhambi yake.
Macho yake yalijaa machozi kila aliposikia maneno ya watu waliokuwa wakizungumza juu ya kifo cha mgonjwa. Kila jicho lililomkumbuka kilikuwa ni kielelezo cha hatia iliyomfanya ajisikia kupotea moyoni. Lakini jambo moja lilimfanya afikie uamuzi mkubwa. Siku ile asubuhi, aliamua hatimaye kuzungumza ukweli. Aliamka akijisemea kwa sauti ya chini, sikuweza kubadilisha kilichotokea, lakini bado naweza kubadilisha maisha yangu. Lazima nisamehewe na kusamehe wengine pia. Aliamua kutafuta mama aliyepoteza pesa hiyo. Kila hatua ya barabara ilikuwa kama mlango wa dhahabu wa hatia na toba. Alipofika, alikuta mama yule akimkumbuka, bado akijaribu kuendelea na maisha, lakini huzuni haikuisha uso wake. Nuhu alikasirika na machozi, akajisalimisha kisha kusema, "Mama, mimi ndiye niliyeokota pesa yako siku ile. Nilijitwalia tamaa na sasa nafahamu kuwa kosa langu limeleta maumivu makubwa. Samahani kwa yote, naomba unisamehe." Mama yule alimtazama kwa macho yaliyojaa mshangao na uchungu. Kisha kwa upole akamwambia, "Kijana wangu, maisha ni mguso wa shule isiyo na mwisho. Najua kuwa umetenda makosa, lakini moyo wako umefanya toba. Ninakusamehe, lakini somo kubwa ni huu: kila jambo linaathiri maisha ya wengine. Kujali, uaminifu na heshima ni zawadi zinazopanda thamani ya mali yoyote. Sasa nenda urejee hii heshima kwa wengine." Nuhu alihisi uzito mkubwa unapasuka ndani yake. Machozi yake yalirudisha pumzi na moyo wake ulianza kutulia. Alijua sasa kuwa msamaha wa mama huyo ulikuwa ni mwanga wa kwanza wa mabadiliko yake. Kutoka siku hiyo, Nuhu alianza mabadiliko ya kweli. Alijitahidi kumsaidia kila mtu kijijini, aliandaa chakula kwa maskini, kusaidia watoto wadogo kuenda shule na kumsaidia mama yule pale alipohitaji msaada wa kila siku. Alijua kuwa hakuwa na mali nyingi, lakini alikuwa na nguvu kubwa, moyo safi na nia ya heshima. Kila mtu kijijini alianza kumheshimu Nuhu kwa moyo wake na matendo yake, si kwa mali aliyonayo, bali kwa hekima aliyopata kutokana na dhambi aliyokuwa amefanya. Lakini zaidi ya yote, Nuhu alijua kuwa maisha hayana thamani kwa tamaa pekee, bali kwa matendo ya upendo na uaminifu. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa stori hii ya kusisimua. Tumeshuhudia jinsi Nuhu alivyokosea, akapata majuto na hatimaye kupata msamaha. Kumbuka, hakuna kosa lisilosameheka pale moyo unaponyenyekea. Tamaa ilimwangusha Nuhu, lakini toba ilimuinua tena. Na maisha yake yakawa fundisho kwetu sote kuwa ukweli na uaminifu daima hulipa. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Mjumbe Online ili upate simulizi nyingine zenye mafunzo na kugusa moyo kama hii. Bonyeza kitufe cha subscribe na kengele sasa.